SINGIDA Black Stars imeondoshwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB. Wameondoshwa kwa penalti 4-2, kitu ambacho hakikuwa kizuri kwao. SINGIDA Black Stars wameweza kudominate mchezo na wameshambulia sana, lakini kuna nyakati ambazo tulikuwa tunaona kabisa muda wote Singida anaweza akapata goli. Haikuwa hivyo ndani ya dakika 90. Hata walivyopata mkwaju wa penalti dakika ya 92, maana yake ilikuwa 90 plus zile tano ambazo zilikuwa za nyongeza, waliukosa mkwaju wa penalti. Maji ni mkwaju wa penalti, mchezaji kapiga nje na ikawa si bahati kwao. Wameenda kwenye hatua ya matuta na matuta yameamua Coastal Union kwenda mbele kwa mikwaju ya penalti mitano dhidi ya mikwaju ya penalti miwili ya SINGIDA Black Stars. SINGIDA Black Stars amepiga mikwaju miwili, mmoja akapiga nje na mwingine akampasia golikipa. Kwa hivyo hawakuweza kufua dafu mbele ya Coastal Union kwenye upande wa mikwaju ya penalti, japo Coastal Union waliweza kukosa mkwaju mmoja. SINGIDA Black Stars failure yao ya kwanza kwenye mchezo ilikuwa ni tactical sub ambayo alifanyiwa mchezaji akatolewa nje akaingia mchezaji Khalid Aucho. Khalid Aucho wote tunamfahamu. Mara nyingi makocha wanapofanya sub wanafanya sub mara nyingi kwenye mchezo na kuwa ni sub za kimkakati za kimchezo, sub ambazo zimekuwa zikitengeneza stability ya kile ambacho wao wamekiona hakiendi sawa, lakini sivyo bahati hii leo mchezo umeweza kumkataa Khalid Aucho, ameweza kufanya madhambi ambayo yamepelekea yeye kuadhibiwa kwa kadi nyekundu na hivyo ikapeleka uzito mkubwa sana kwa kikosi cha SINGIDA Black Stars. Kwa hivyo walikosa flexibility, japo waliweza kumaliza dakika 90 pasina kuruhusu goli. Umeona bana. Mi nadhani SINGIDA Black Stars wana kitu cha kujiuliza kwa sababu wamepoteza kwenda kushiriki hatua nusu fainali, lakini ukiangalia kwenye msimamo wa ligi SINGIDA Black Stars hawako vizuri kabisa, wako nafasi ya nne wakiwa na alama 38 chini ya JKT Tanzania ambaye ako na alama 36, lakini chini yao kuna mtu anaitwa TRA ako na alama 34. Fikiria kuhusu alama tofauti ya hizi alama, huyu kamzidi alama mbili, huyu kamzidi alama nne, maana yake michezo bado saba. Ukiangalia performance ya SINGIDA Black Stars inashindwa kukushawishi mbele ya ukiangalia performance ya JKT Tanzania, lakini TRA ambaye kwa hivi karibuni amekuwa gumzo sana kunako ligi ya NBC. Kwa hivyo SINGIDA Black Stars wasipokuwa makini wanaweza kukosa nafasi ya kushiriki kimataifa msimu unaokuja kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu kama Coastal Union atalichukua ile kombe na kabaki kwenye nafasi yake, shirikisho ataenda Coastal Union, hataenda SINGIDA Black Stars kwa sababu atanyofolewa kwenye ile nafasi nne, kwa sababu atakuwa ndo wanne, ataenda na mtu mwingine ambaye atakuwa na nafasi ya tatu. Kwa hivyo Singida wana kazi kubwa sana ya kuweza kumaintain nafasi yao ya nne na kuboresha kiwango chao, kwa sababu hivi karibuni wame drop sana, lakini kongole kwa Coastal Union kwa kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Kwao nadhani ni mafanikio makubwa sana. Kitu ambacho na waasa ni kwamba mtu ambaye wanaenda kukutana naye yamkini akawa ni mzito zaidi kuliko SINGIDA Black Stars. Wajipange na wajua wachezaji kama kina Balugu, Geoffrey Balugu Manyasi ni wachezaji ambao wako na experience, exposure kubwa, wamevitumikia vilabu kadha wa kadha, wako na experience ndani ya ligi, lakini wachezaji waandamizi ambao kwa kweli wamejaliwa ufundi mkubwa sana kwenye eneo la kiungo na ndicho ambacho kimewasumbua SINGIDA Black Stars. Geoffrey Balugu Manyasi ni mchezaji ambaye ukimwangalia hivi unaona kama ni wa kawaida, lakini kadri muda unavyozidi kuenda anakuprove wrong kwamba mimi ni kiungo ambaye naweza kuhold, naweza kukata chenga, naweza kumpunguza mtu, naweza kudribble, naweza kudrive, naweza kutoa pasi za karibu, lakini pasi za mbali, long range passes. Geoffrey Balugu Manyasi ni mtu ambaye anaweza akakupa hivyo vitu, lakini licha ya hivyo tu ndo ni mchezaji miongoni mwa wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya NBC ambao ni wasomi. Huyu bwana ni teacher wa viungo, wanapaswa kujifunza pale. Leo aliweza kuwa dominate kina Morris Chuku, aliweza kuwa dominate wachezaji wengi sana wa SINGIDA Black Stars na aliweza kufanya kila alichokuwa anakihitaji ili mradi tu timu yake iweze kucheza vizuri na alifanikiwa. That's why Coastal Union wametinga hatua ya nusu fainali CRDB Federation Cup.